Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani. Alhamdulillah, tumshukuru Mungu kwa kila namna, na sisi studio hapa alhamdulillah tuko vizuri. Sijui wewe mpenzi mtazamaji unaendeleaje huko uliko? Natumai uko salama, na ni kipindi chetu ya FADHAKIR kwenye episodi ya 11, na hapa tuelezea faida ya ndoa, faida ya ndoa au faida ya kuoa au faida ya kuolewa. Na hii ilikuwa episode kadhaa ya FADHAKIR kwa mtaani, tumeweza kuzungumzia na watu barabarani, lakini leo tuko hapa na Ustadh Sheikh Khatib ambaye kwamba atatuelezea mengi kuhusu faida ya ndoa na faida ya kuoa au kuolewa. Tuungane naye al-Ustadh Khatib hapa katika mada ya faida ya ndoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd.
Naam,
Alhamdulillah, ndugu yangu Zamyl, tukiendelea na watazamaji wetu watukufu wa Zamyl TV, tukiendelea na kipindi chetu hiki cha kheri cha FADHAKIR, tumefikia katika sehemu ambayo kwamba tulikuwa tunazungumzia
naam, naam,
sababu za talaka, na leo inshallah tutaingia katika kuzungumzia faida za ndoa kabla ya kuendelea na talaka, ili tuelewe kwamba kuna umuhimu gani kwa Muislamu kuoa, na si Muislamu tu.
naam, naam, naam,
Hakuna dini katika ulimwengu, hakuna jamii katika ulimwengu ambayo haitaki ndoa.
naam,
Kwa hivyo ndoa ni jambo ambalo limekusanya kila mtu, Muislamu, asiyekuwa Muislamu, asiyekuwa na dini.
naam, naam, naam,
Kuna watu katika ulimwengu hawana dini, hawaamini Mungu, hawana dini kabisa.
ndio, ndio.
Wao wanaishi tu, wanasema kila kitu tunajifanyia wenyewe. Pia hawa wanaoana,
Kila kitu ni nature.
watu wanaoana kimila yao, watu wanaoana kidesturi zao, kwa hivyo hakuna katika ulimwengu jamii yoyote ambayo haingii katika swala la ndoa kulingana na wenyewe walivyo.
Mm. Naam, na ndoa. Naam, naam,
Ama katika Uislamu ndoa ni ibada muhimu sana, muhimu sana, ambayo Muislamu hafai kujitoa katika ibada hii.
naam, naam, ndio.
Katika hadithi kwa ufupi, siku moja walienda masahaba watatu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutembea katika nyumba yake,
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam,
wakapata Mtume Muhammad hayupo,
naam,
lakini wakapata mmoja katika wake zake, imma ni Aisha ama mwingineo.
naam,
Wakamuuliza Aisha, hebu akhbirna an ibadati Rasulillah. Aisha, hebu tuelezee, akhbirina Aisha, tuelezee kuhusiana na ibada ya Mtume Muhammad ikoje.
naam, naam.
Wanajaribu kumwangalia Mtume Muhammad nyumbani anafanya nini na nini.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam,
Baada ya kuelezewa ibada ya Mtume Muhammad ilivyokuwa, na Mtume Muhammad ibada zake zile tunazozijua, yeye ndo mcha Mungu kushinda kila mtu.
naam, naam, naam,
Basi kaannahum taqaluha, hadithi inasema wale masahaba walijiona wao hawana chochote bana.
naam. Mhm,
Wanasema Mtume ni mja amesamewa kila kitu,
mhm.
kisha sisi ambao hatujui atatuelekea wapi, ibada zetu ndio hizi bana.
Naam.
Kila mmoja akatoka na azma yake. Kuna mmoja alisema mimi siku zote nitakuwa nafunga, sili, kufunga tu siku zote, fuatiliza, sipumziki.
Mhm. Kufunga. Siku zote kufuatiliza. Allahu akbar. Naam.
Mwingine akasema mimi usiku mzima mimi nitakuwa nasimama usiku kufanya ibada.
Naam.
Mwingine akasema mimi nitakuwa sioi, mimi kuoa sioi, kwa sababu mwanamke atanipotezea muda wangu.
Mm. Mhm.
Basi ile habari Mtume sallam ikamfikia.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipomfikia akawafuata ile wale masahaba. Kuna mahali tunakusudia kwenye hadithi, ndugu yangu Msama, lengo la kuoa na umuhimu wa kuoa katika Uislamu.
Naam. Kuoa. Naam. Naam.
Mtume Muhammad alipowafikia akauliza, hey jamaa, nyinyi ndio mliosema kitu fulani fulani? Ambao Rasulullah, naam. Mtume akamwambia la,
Mhm.
inni akhshakum lillah, kama ni mcha Mungu zaidi ni mimi bana, hakuna mcha Mungu zaidi ya mimi, lakini mimi nafunga na napumzika, nafungua, naswali usiku, napumzika, nalala.
Naam. Naam. Naam.
Mahalu shahid, mahali tunakusudia sisi ndugu zangu, ni mahali Mtume aliposema wa inni atazawwaju nisa, mimi mtume wenu pia naoa.
Mhm.
Sasa wewe ukiniambia huoi umetoa kwa nani?
Auoi. Sawa sawa.
Kwamba hakuna mtu kujifanya mcha Mungu ameokoka zaidi, yeye ndio yuko juu zaidi, hakuna.
Mm. Mm. Naam.
Katika ulimwengu unapata Kuna dini fulani ambao wale viongozi wao hawafai kuoa, mapadri, wale wale manini wa Roman wa Catholic wale itwaje wale mapapa wale, lakini si maumbile ya binadamu, na ndio maana wale utapata wana
Naam. Hawafai kuwa mapadri, Masista wa Roma Catholic, ya tayib, mapapa, papa, father. Aha. Wana nini sasa ustadhi?
michezo yao, wana visichana vyao.
Michezo gani ya mpira ama? Aha.
Kwa wewe hivi mwanamume mzima mkamilifu anaweza kukaa bila kuoa?
Lakini wanasema kwamba wanadungwa sindano za hormones.
Au unapata sasa wanakwambia hao masista hawaolewi.
Naam.
Vipi? Wewe unawaambia ni kweli?
Na unakula na unashiba.
Anaweza yule mwanamke kukaa hivi? Hapana, usidanganyane. Kwa nini? Kwa sababu binadamu watu wanataka kuleta maumbile ambayo Allah hajaumba.
Naam. Tayib. Naam.
Allah hajaumba maumbile hayo kwamba eti mwanamume ako sawa na mwanamke ako sawa, ati wakae bila kuoana.
Naam. Waoane.
Haiwezekani.
Naam.
Lazima watu.
Waoane.
Kwa hivyo Mtume Muhammad akawaambia wa masahaba, la, mimi naoa, mimi ni mcha Mungu lakini sijakataa wanawake.
Allahumma salli ala. Naam.
Mtume akawaambia katika hadithi yake, faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayeepukana na mwendo wangu si katika mimi.
Falaysa minni. Tayib.
Usikae ukapiga hesabu eti wewe ni mcha Mungu sana uoe, hakuna.
Aoe. Nitafunga mwaka mzima.
Kwa hivyo Uislamu ndoa funga wakati una uwezo, lakini mambo yakifunguka, funga wakati ukipiga hesabu ya kuoa, kwa sababu Mtume Muhammad kitu cha kwanza hajasema tufunge, amesema tuoe.
Ya kuoa. Tuoe.
Hadithi nimesoma kule nyuma, Mtume akiwaambia mabarobaro, ya maashara shabab.
Naam.
Na hapa ndio hadithi pia, katika hadithi inatuambia umuhimu wa ndoa, faida yake.
Lakini hadithi hii ya maasha shabab, hebu itafsiri vizuri.
Mtume anasema enyi mkusanyiko wa vijana, shabab ni mayouth.
Mayouth.
Katika Uislamu shabab ni mtu ambaye kuanzia miaka amebalighi hapa mpaka miaka kabla kufika 40
Naam. Mtu anabalehe kama miaka mingapi?
nyingi miaka 15, 15 kwenda mbele kwa mwanamume.
15 kwa mwanaume.
Naam, sawa, miaka 15 kwenda mbele, si lazima uoe, lakini kwa huu umri huu mpaka kabla ya kufika miaka 40, 38, 39, 38, 39, bado katika sheria ya Uislamu wewe ni barobaro, yani una nguvu bado na afya.
Aha. Ndio unapaswa kuoa. Naam. Naam. Una nguvu. Naam. Sasa ndio shabab.
Ehe, wale wazee miaka 50, 60 huko,
Aha. Kwa sasa Mtume hapa aliwashauri mashababu vijana waoe.
anazungumza na vijana.
Kwa hiyo kwa mzee ambaye hajaoa asioe tena.
Yeah. Kwa nini? Lakini zaidi, si unajua wanaosumbua ni nani na wanaosumbuka ni nani? Temptation nyingi ni kwa vijana, si ndio?
Lakini wasema kwambia ng'ombe hazeeki maini.
Ehe. Mzee mwenyewe atakwambia mimi umri ni wewe ni nini, si ndio?
Lakini wazee wengi sasa hivi ndio wanaongoza kuoa ndogo ndogo.
Wazee wana sasa utabidi ukawahoji siku moja
Wazee ndio wanaongoza. Naam.
sababu tumeelewana.
Naam.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi muhimu sana, muuliza swali muhimu ndugu yangu Zamyl.
Naam. Naam.
Mtume Muhammad ameanza kuzungumzia faida ya ndoa, si ndio?
Faida ya ndoa. Tayib.
Faida tunazungumza ya ndoa, sio ya kuona kuolewa.
Naam. Ya kuolewa. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia vijana ujumbe huu, vijana wa Kiislamu wasiokuwa Waislamu, unatoka kwa nani? Kwa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah amemsafisha akisema kwamba hatamki kwa kupenda mwenyewe, kila anachotamka ni ufunuo, ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. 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 Wa Naam.
Mtume Muhammad anazungumza na vijana, anaambiwa enyi vijana, ya maashara shabab, enyi mkusanyiko wa vijana, vikundi wa vijana, kama tunavyowaona, iwe ni majenzi, iwe ni millennium, iwe ni nani, kuna alfa sijui, hawa wote ni katika grupu ya vijana, pale mtu hajafika miaka 40.
Naam. Vikundi kwa vijana. Naam. Naam. Gen Z. Aha. Millennium. Naam. Naam. 40. Naam.
Mtume anawaambia vijana, man istataa minkum albaa, anayeweza miongoni mwenu kuoa.
Ah.
Baa, unaweza mlisha mwanamke, unaweza mvalisha mwanamke, unaweza ile haki muhimu ya kitanda na ndoa zaidi, unawezana nayo sawa.
Aha. Aha. Lakini kama vitu vyote unaweza kumlisha mavazi, lakini hiyo ya mwisho ikawa mtihani.
Usioe ndoa kwako, usioe, lakini utatesa kama ni ugonjwa watu wako nao, tuache, lakini hapo, lakini kama uko sawa kila kitu, usisubiri utajiri, usisubiri utajiri.
Ah, wako nayo. Naam. Naam. Utajiri.
Mwenyezi Mungu amezungumza mambo mawili katika Qur'an.
Naam.
Kitu cha kwanza anasema wasioweza kuoa wajihifadhi na machafu na zinaa mpaka Allah awatajirishe.
Naam.
Waliyastafif alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi.
Tayib.
Allah anasema na wale ambao hawawezi kuoa wajiepushe na machafu mpaka Allah atakapofanya nini?
Naam. Naam. Naam.
Atakapowatajirisha kwa fadhila yake, atakapowawezesha.
Mwezesha. Ndio.
Lakini upande mwingine Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia faida ya ndoa, anasema ndoa inafungua maisha.
Naam.
Wa ankihul ayama minkum, Allah anasema oeni wale wanawake waungwana, wasalihina min ibadikum wa imaikum, na wale wema katika watumwa wenu na vijakazi wenu.
Naam. Waungwana. Utajua vipi mwanamke muungwana?
Hiyo imepita sasa hivi wote waungwana, kuna watumwa.
Aha, tayib.
Hii ilikuwa ni mambo ya zamani wakati utumwa upo.
Na zamani. Aha.
Kwa hivyo Allah anasema in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli,
Naam.
ikiwa watu ni maskini, hali yao ni ngumu kwa sababu ya ndoa, Allah subhanahu wa ta'ala atawafungua kwa fadhila zake.
Naam. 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 Ndio. Naam. Naam.
Naam, Sheikh Muzammil, twa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tumesema mambo mawili. Ili lingine, mtu kama hana uwezo basi aache machafu mpaka Allah amwezeshe.
Acha pamoja.
Na wallahi utakapoacha machafu kijana kwa sababu ya Allah, ukaacha kuacha uzinifu na uasherati, na binti ukaacha kuingia kwenye mahusiano nje ya ndoa, Mwenyezi Mungu atakutolea mume anayefaa wa maana atakayekufaa, na wewe kijana Allah atakutolea mke wa maana ambaye kwamba anayekufaa utakapojilinda.
Naam. Mahusiano. Naam. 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 Ukijilinda. Naam. Naam.
Allah atakutajirisha na atakuwezesha. Allah anasema ni haki kwa Mwenyezi Mungu amsaidie. Mtume Muhammad anatuambia ni haki kwa Mwenyezi Mungu amsaidie yule ambaye kwamba hajaoa aweze kuwa bora, awe na nia kuoa.
Naam.
Kingine ni kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia ukioa Mwenyezi Mungu atakufungulia.
Naam.
Zambi ni historia za wazi, hata jamii ukitembea pale nje katika nini mitaa utapata watu wamefungukiwa baada ya kuingia kwenye ndoa
Naam. Naam. Pia kuna misemo unasema kwamba ukiona mwanamume aliyefanikiwa hujui nyuma yake kuna mwanamke.
na mwanamke.
Naam.
Kuna mtu alikuwa mzembe, hafai, hajielewi, lakini
Hii ni kauli kwenye Qur'ani pia ama ni maneno?
ni maneno tu, kauli tu, sawa.
Ah, naam. Naam.
Lakini lazima mwanamke ni kiumbe ambaye kwamba ni support kwa mwanamume, lakini mtu sasa anaelekea, wewe taangalia kabla hujaoa uishi vipi,
Tayib. Maisha ya dhiki sana.
lakini sasa hivi kutoka nyumbani bana, mzembe leta mashallah bana, Allah bariki shemeji bana,
Maisha ya dhiki. Pia mashallah, uko vibaya.
bana, kanzu inaangaliwa vizuri, ikitoka tu hapa pia inaangaliwa ni chafu ama si chafu.
Naam. Aha. Tayib.
Lakini kwa mimi khatibu hakuna kuangalia, fanyi kazi ovyo ovyo, kazi.
Hapo. Ah, kanzu imekaa imeliwa.
Lakini alhamdulillah tumeelewana.
Naam.
Kwa hivyo Allah yuwafungua.
Allah awape umri mrefu wake zetu inshallah. Naam.
Kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba nyinyi hamruzukiwi na kusaidiwa na kunusuriwa na Allah isipokuwa kwa sababu ya wanyonge.
Naam. Naam.
Sababu ya ndoa mara nyingine inakuwa ndio sababu ya pale nyumbani mambo kufunguka, maisha kufunguka, hali kubadilika, mipango kuwa mizuri, mtu akaanza kujenga kwa sababu ya ndoa, si ndio?
Kufunguka. Naam. Ndika tayib. Subhanallah. Tayib. Naam.
Kwa hivyo hii ni moja katika faida ya ndoa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia vijana, kama mtu ana uwezo wa kuoa aoe.
Mm.
Baa ni uwezo kwa jumla wa ndoa, na si lazima uwezo mkubwa.
Naam.
Baadhi ya vijana, ndugu yangu, niseme kinawafanya wasione, kwa sababu mtu anataka kukusanya sana.
Aha.
Mpaka lini utafika ndugu yangu?
Awe kama Baharesa.
Jipange tu kiasi, tafuta mwanamke mwema ambaye kwamba unaendana naye uwezo wake pia, hutapigwa kiboko kikubwa, uoe.
Naam, tayib. Mapewa mahari mkufu wa dhahabu.
Mengine Allah subhanahu wa ta'ala atafungua.
Tayib. Naam.
Labda nasema mimi sio mpaka nijenge jumba langu la, utajenga lini? Utakusanya lini?
Kweli. Na watu wanazidi kwenda.
Watu wameoa wakipangisha na wamemiliki nyumba wangapi sasa?
Naam. Ni kweli wengi.
Lakini hata watazamaji wangu hawezi kukataa.
Ni kweli. Tayib.
Watu wameoa wakiwa na wanapangisha rumu moja, hata hawezi kupangisha rumu mbili wala selfu wala bedi sita, si ndio?
Mm. Mm.
Kirumu kimoja ambao hakina hata stima kama kistoo.
Si kama kistoo. Allahu akbar.
Na leo hii mtu anamiliki fakhri ya nyumba kwa sababu Allah amefungua baada ya kuingia kwenye ndoa.
Naam. Naam.
Kuna mwanamke ni ufunguo wa maisha.
Naam.
Kuna mwanamke nuksi, anaweza kuja kwenye maisha yako akakuharibia na akakufukarisha ulicho nacho,
Ukaona sasa nusu utamjua vipi na kheri utamjua vipi?
kulingana na mwanamke mwenyewe alivyo. Lakini kuna mwanamke akhi, huwa ni ufunguo wa maisha, ni furaha ya maisha yako,
Ni kweli. Kweli kama ni bahati nasibu kutafuta mke. Unaweza pata mzuri
mpaka mtu anasema fulani, wallahi hatukufikiria atakuwa hivi. Mtu amekuwa makini, mcha Mungu, mtulivu.
amebadilika. Tayib.
Kuna mtu kuna mwanamke ama kuna mke nyumbani anamtuliza.
Naam, tuliza. Naam.
Kwa Mtume sallam katika faida ya ndoa akatuambia kwamba kwa nini kuna umuhimu wa kuoa,
Naam. Naam.
kwa nini, faida gani tutapata? Mtume asema kwa sababu ndoa, fa innahu aghaddu lilbasari,
Aha, kwenye faida sasa ndio hiyo. Aha.
ndoa ni sababu ya kukufanya macho yafanye nini? Yafungike.
Kwa nini? Kwa sababu kama kweli umeoa kisawasawa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na kumwogopa Allah.
Naam.
Unajua kuna kuoa tu, unajua lolote, sisi Waislamu kwa jumla tukifanya kitu kwa sababu ya Allah, basi itapatikana natija.
Allah. Naam. Natija kwa ikhlas
Natija iwapo mimi nimeoa kwa sababu ya kujilinda na makosa na maasi na uzinifu, kwa nini uende tena uzini na una mke wako nyumbani?
na maasi ya Mwenyezi. Naam. Naam.
Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Kwa hivyo ni aghaddu lil basari, ni njia ya kuhifadhi macho.
Basar. Tayyib. Macho.
Allah katika Qur'ani anatuambia wanaume, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wa kiume yani they should be lower their gaze, yani lazima wainamishe macho yao chini, sawa?
Naam. Macho. Naam. Naam.
Yani bi maana ujihifadhi na kuangalia maasi na wanawake nje na nini.
Sio tembea macho huko juu juu, unaangalia huku na huku.
Ehe. Sasa hili halitaweza kuzuiliwa kama hujaoa.
Naam. Lakini kuna wengi
Kuna mtu wengine kutoka hata hajali, hata upita sijui na mini skirt nini, hajali kwa sababu
anaye chombo nyumbani.
ana chombo chake bwana cha kisawa sawa nyumbani.
Aha. Akizidiwa yuenda nyumbani mbio.
Ah, eh? Kwa nini wale wanaofanya kazi mbali ndio omba ruhusa, mimi ndio zangu kwa familia yangu bwana, nenda kwa mke wangu, si ndio?
Allahu akbar. Naam.
Mtu wa familia iko Mombasa, iko wapi, iko wapi, eh? Lakini ajua bana, mimi kama mwezi mmoja wiki mbili nitapata ruhusa, nitaenda zangu nyumbani na kwa familia yangu.
Tayib. Naam.
Sasa hata hana uasharati wala chochote wala zinaa, sawa eh?
Aenda nyumbani kupigwa service.
Ndio anasema hivi, tumeelewana vizuri.
Naam. Aha. Tayib.
Kwa hivyo Allah anatuambia waambie wanaume waumini wainamishe macho yao chini, wahifadhi, wayahfadhu furujahum, wahifadhi uchi wao, huwa azka lakum, huwa azka lahum.
Macho yao. Naam. Ndio. Kuzaa.
Hilo ni jambo takatifu zaidi kwao, jambo safi zaidi, kujilinda.
Kujilinda huko. Naam.
Upande fulani, upande wa pili Allah anawazungumzia na wanawake, qul lilmu'minati yaghdhudna min absarihin, waambie wanawake wa kiumini wainamishe chini macho yao.
Wanawake. Kwani kuna wanawake pia wanatizama pia wanaume watamani. Naona ni wanaume peke yake.
Hakuna hii ina maana anatamani akhi,
Kuna mwanamke pia zamtaba. Allahu akbar.
anatamani. Wewe hujawahi kufesiwa eh?
Sijawahi fesiwa mimi. Ndio nauliza. Mwanamke akufesi kabisa.
Anakufesi kabisa bana, mimi nimekupenda. Na wanawake wanaathirika na kila kitu.
Allah.
Kuna mwingine anaweza kuathirika, umevaa vizuri akapita kuangalia, mashallah, sawa sawa, si ndio?
Lakini kwa mwanamume anapokea tofauti kidogo. Kwa sababu kitu cha ajabu.
Sasa Mzambil, mashallah, kama fulani bana, mashallah, ustadh fulani sauti yake bana, sawa eh? Vitu vinaathiri.
Mashallah. Naam. Hiyo inawezekana kwamba mashallah.
Sa mtu mara nyingine, mara ngapi uingia kwenye mtandao ma TikTok haya nini, wazungumza jambo, watoa mawaidha, muda mtu amekufuata inbox,
Mdada wewe.
dada ataka
Sijai mimi haitokea hiyo.
iko usiombe kitokee. Tumeelewana eh?
Naam. Tayib.
Sawa. Kwa hivyo Allah anasema kwa sababu wanawake pia wanaangalia na wanavutika na wanaume.
Naam. Navutika tayib. Naam.
Kuna mwanamume, mwanamke anamwona mwanamume fulani ako hivi mrefu, mwingine mwembamba, mwingine mnene, mwingine anapovaa, mwingine anamwathiri, si ndio?
Mwingine mweusi. Tayib.
Kama wanawake hawavutiki, kwa nini vijana na wafanya wapendeze? Nataka apendeze, mwingine anataka sharobaro, kuvutia, sio Handsome boy fulani, si ndio?
Akwe sharubaro. Tayib.
Kwa nini yako kubali? Kwa nini mwanamke wewe ulimpenda, mfano utakumoa yako kubali, yeye si kuna kitu amevutika kwako, sawa?
Kuna wale lazimishwa.
Wayahfadhna furujahunna, Allah anasema kadhalika wahifadhi uchi wao. Kwa hiyo Mtume akatuambia sababu ya kuoa kwanza, macho yatahifadhika, macho utakuwa huangalia haramu.
Naam. Utahifadhika. Haram. Naam.
Bila ya ndoa utaangalia vitu vingi kule nje, mizigo kila aina, wanavyosema wenyewe, utaanza kuiangalia matrela.
Naam. Matrela.
Na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ajua vile alivyoumba bana, ameumba wanawake kila aina kwa ufundi wake na hikma yake, sawa.
Naam. Naam. Kila ya tayib. Naam. Zake. Naam. Kweli.
Kwa hivyo hili ni jambo la kwanza katika ndoa.
Naam.
Lingine Mtume Muhammad akatuambia wa ahsanu lilfarji, kuoa ni sababu ya kuhifadhi uchi.
Naam. Aha. Hapo sasa.
Ndoa katika faida yake ni sababu ya kuhifadhi uchi wako, kwa sababu sisi Waislamu haturuhusiwi kutumia sehemu zetu hizi za siri isipokuwa tu kwa njia inayofaa ya halali.
Naam. Sio kwa halali. Naam.
Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika Qur'ani aya kadhaa kwamba walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao kwamba wanahifadhi uchi wao, illa ala isipokuwa kwa wake zao.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ndoa, kupata mke ni sababu ya wewe kuhifadhika, kwa sababu utatumia uchi wako kwa njia ya halali.
Yala. Tayeb.
Na Muzamil, kuna jambo, kile kitendo cha ndoa unapokifanya na mke wako, wewe unajua wapata thawabu, unajua hilo?
Naam. Naam. Wapata thawabu.
Na watazamaji watukufu, mnajua hilo. Ni starehe kujishibisha na kujienjoy na kujifurahisha, lakini wajua kama unapofanya na mke wako na mume wako wa halali unapata thawabu.
Aha. Kivipi ustadhi? Pengine hebu tupe faida kwanza, thawabu inakuwaje hapo?
Thawabu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iko hadithi Mtume sallam mrefu amezungumzia masala ya sadaqa,
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Naam. Naam.
masala ya sadaqa kwa urefu.
Naam.
Mtume alisema hakika katika tasbihi kuna sadaqa, takbiri kuna sadaqa, kuamrisha mema ni sadaqa, kukataza mabaya ni sadaqa.
Naam. Naam.
Mtume akataja listi, akafika mahali akawashangaza masahaba kama vile wewe unaposhangaa hapa ninapokuambia haya maneno.
Naam. Na mtazamaji pia washangaa.
Mtazamaji pia anashangaa. Mimi na uhakika mtazamaji mtukufu, wewe unashangaa, hata kameramani anashangaa, ila kwamba bado ni kijana.
Aha. Inakuwaje kuwa sadaka? Naam.
Ustaz, maneno gani hayo? Masahaba walishangaa hivyo hivyo. Mtume aliwaambia, anasoma hadithi ili watu waseme ustaz, umetoa wapi maneno hayo ustaz?
Na ustadhi amejitungia.
Nasoma hadithi, Mtume anamwambia masahaba katika listi ya sadaqa, Mtume anamwambia wa fi bud'i ahadikum sadaqa,
Tupe tupe. Allah, Allahumma salli wa sallim alayhi.
na mmoja wenu kutekeleza matamanio na hisia ya nafsi yake, yani mume kulala na mke na mke kulala na mume ni sadaqa.
Aha. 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 Allahumma salli wa sallim alayhi. Uislamu na mambo.
Acha nikae vizuri.
Aha.
Masahaba wakashangaa vile wanaposhangaa wewe na mtazamaji anaposhangaa.
Aha. Hey, hapo patamu hapo.
Mtume anauliza, masahaba anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, inakuwaje mmoja wetu afanye starehe yake apate malipo apate thawabu? Ya Rasul, maneno gani ya?
Inakuwaje hapo?
Inakuwaje?
Mpenzi mtazamaji, tega masikio usikie vizuri.
Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia masahaba radhiallahu anhum, nawe akauliza swali, araaitum, msemaje, maonaje, lau wadaaha fi haramin, kitendo kile kile, starehe ile ile angeifanya kwa haramu, akana alayhi wizrun, angekuwa na dhambi, angekuwa na thawabu, angekuwa na dhambi.
Naam. Allah. Allah, Allah. Naam. Naam. Subhanallah. Iko na dhambi? Tayib.
Kwa hivyo Mtume anatufundisha uzinifu, ndugu zangu, ni dhambi.
Dhambi. Aha.
Sasa Mtume akamwambia iwapo atafanya kwa haramu atapata dhambi, fakadhalika idha wadaaha fi halalin kana alayhi ajrun.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Tayib.
Vile vile starehe ile akiifanya kwa njia ya halali atapata malipo,
Naam. Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
kando na mambo mengine, kupata watoto na nini, lakini walipwa.
Lakini kufanya tu licha kuwa wafaidika wewe.
Wewe ifanye kwa wingi unavyotaka, kwa sababu kila ukifanya walipwa, madamu wafanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, wafanya kwa sababu nafanya hii, alhamdulillah, nimejitoa kwenye haramu na zina.
Ha, wajua ustadhi bana, utafanya wapenzi ambaye kwamba watazamaji hapa, baadhi ya wanaume wasiwapumzishe wake zao, kwa sababu umesema ni sadaka, watu watakesha huko ustadhi, lakini wapunguze
Si lazima wakeshe, lakini ni kuonyesha umuhimu wa nini, wa ndoa na faida ya ndoa, kwamba unapata thawabu wakati unapostarehe na mke wako na mume wako.
wa ndoa ya ndoa. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tumeelewana vizuri?
Naam, nakuelewa.
Na katika Uislamu ikawa ni haki kubwa sana, mwanamke mwanamume hafai hata siku moja kumkera mwenzake katika swala hili, wala kumuudhi mwenzake katika swala hili.
Swala
Ndio maana katika Uislamu utapata mume akifika mahali anaoa, lakini hataki kufanya nini? Kustarehe na mke wake. Asipotoa talaka inatolewa kinguvu.
Sijakuelewa vizuri hapo ustadhi. Unasemaje?
Mume, mfano mimi khatib nimeoa, lakini mimi si mgonjwa wala chochote, lakini naiona mimi sijisikii tu na mke wangu.
Aha. Naam.
Mwanamke anavumilia, analalamika, wewe wajifanya tu hamnazo. Muache,
Muache.
muache, aende akatafutie ambaye anaweza kuishi naye vizuri.
Anaweza. Na mwanaume ama hataki kumwacha.
Hataki mwanamke, nataka usikize mwanamke vizuri hapa, ana haki ya kwenda kwa kadhi amshtaki mume wake, na kadhi atamuita mume amuulize sababu.
Aha.
Hakuna sababu ya msingi, kadhi ana uwezo wa kucancel ndoa
Allah.
kisheria, si sheria ya serikali, sheria ya Uislamu ndio inaitwa fasakh, cancellation. Ana cancel ndoa na kuifutilia mbali kwamba ndoa hii haiendelei tena. Mimi kadhi nimeamua kwa uwezo niliopewa na sheria ya Mwenyezi Mungu, Kwa sababu huyu mwanamume anamchezea mwanamke, ana haja naye, kuliko aende afanye uasharati, afanye uzinifu, achezewe kwenda, fadhali aende zake.
Allahu. Anaachishwa na pale.
Hili jambo kwa umuhimu wake, ndio maana Mtume Muhammad anasema wakati wowote mwanamke, mke anapoitwa na mumeo kwa kitendo hiki cha ndoa, mke akakataa bila sababu, jeuri tu, Mtume anasema yule mwanamume akalala, mfano ni usiku, hali ya kuwa na hasira, yule mwanamke analaniwa na malaika mpaka asubuhi.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Allahu akbar, ustadhi bwana.
Ndio maana akakwambia hiki ni katika faida ya ndoa, ni katika faida ya ndoa, katika faida ya ndoa.
Eh. Eh. Hapa hicho kipengele hapo ni kizito.
Kwa hivyo Mtume Muhammad anatuambia ndoa, sababu katika faida kubwa, aghadhu lilbasar,
Faida ya ndoa. Tayeb. Mm. Naam. Mhm.
na inamisha macho chini, utaangalia vitu huko nje wakati una mke wako nyumbani.
Kimacho. Tayeb. Unacho. Tayeb.
Pia ni njia ya kuhifadhi uchi.
Naam.
Tumesema kuhifadhi uchi, lakini pamoja na kupata thawabu. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa naisoma.
Thawabu. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Mtume Haja anasema innal mar'a, hakika mwanamke, anatuambia sisi wenye kuzunguka zunguka nje, lazima tuzunguke tutafute riziki.
Naam. Mhm. Mhm.
Tukbilu fi surati shaitani, mwanamke anapokuelekea yuwakuelekea katika sura ya shetani.
Mhm.
Hapa tuelewane vizuri. Mtume hajasema kwamba mwanamke ni shetani.
Mhm. Hata nitakuuliza swali hilo kwanza.
Mwanamke anapotuelekea ni mwanamke anapojitokeza, kuna sura ya shetani, kuna mfumo wa shetani pale mbele wa kukuvutia wewe mwanamume.
Umeniwahi? Mhm.
Tumeelewana?
Mhm.
Tutokezeana tukimwangalia,
Aha, ile shahawat.
si ndio?
Naam.
Yaani kuna mfumo wa shetani pale wa kukuvuta wewe, kuna smart, kuna magnet ya shetani ya kukuvuta.
Kuvuta. Mm. Naam. Naam.
Watudbiru fi surati shaitani, mwanamke akigeuka pia anageuka katika sura ya shetani.
Mhm.
Ukimwona mbele hivi uso wake na alivyo,
Shaitani. Shaitani.
shetani wa kuvutia.
Mhm.
Akigeuka hivi,
Shaitani tena.
ndio baadhi ya wanaume, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, unaweza pata baadhi ya wanaume,
Aha. Naam.
mwanamke anaweza kuwa yatembea anamwangalia tu, angalia Mwenyezi Mungu alivyomuumba, angalia hivi sababu yake.
Mhm. Mashallah.
Sasa huo ndo surati shaitani.
Shaitani. Aha.
Tumeelewana vizuri? Hiyo ndo surati shaitani.
Shaitani. Na huku mbele sasa, hiyo ni ya nyuma.
Hiyo ndo surati shaitani.
Naam.
Tumeelewana vizuri?
Naam.
Hii katika surati shaitani.
Tayib.
Mafhuma? Kwa hivyo Sheikh Muzammil,
Naam.
tusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kutueleza hii faida ya ndoa ambayo kwamba tulikuwa tumefika kwenye hadithi fulani ambayo kwamba tunaendelea kuielezea.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke akikuelekea yakuelekea na sura ya shaitani, yani kimvutio fulani ambao wataka kukuingiza katika maasi, na akikupa mgongo, yani yuenda zake pia, yuenda pia katika.
Na shaitani. Naam. Naam. Kugeuka. Naam. Mfumo wa shaitani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, fa idha basara ahadukum imra'atan, mmoja wenu atakapoona mwanamke nje na anamvutia, anatamani kufanya zinaa, falyati ahlahu, aende nyumbani, aende.
Mhm. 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 Aha. Nyumbani kwa mwenzake sasa.
Umeona faida ya ndoa, hutateseka ndugu yangu.
Faida ya ndoa. Tayib. Ni kama hujaoa umeona, sasa utamfuata.
Sasa nikuulize wewe kijana Kiislamu ama kijana ambaye hata kijana yoyote, si kijana cameraman, vijana mnaoniangalia kwenye nini,
Naam. Naam. Naam.
wewe huna mwenzako kule nyumbani, ukiona unafanyaje?
Naam. Eh,
Umeona vitu huku nje vimekukoroga,
nimekoroga.
vimekuchanganya.
Kuna wengine bana
Na wanawake siku hizi ndo hawa bana, hujui kuvaa, wanavaa ovyo, unafanyaje?
kwa wengine kweli.
Ndio chanzo cha uzinifu unaanzia.
Tayib.
Lakini una mke wako, madamu umeoa kwa sababu ya kujihifadhi na kujilinda.
Kujihifadhi. Naam.
Kama umeoa tu kwa sababu watu wameona wewe ukaoa, ndio utakuwa ile mipango ya kando nje, balaa nyingine, utatembea na kila wanawake.
Ukaoa. Ujulikane mume wa fulani.
Lakini kama umeoa kisawasawa, huwezi kufanya hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Sawa?
Ndio.
Mtume anasema kwa sababu fa inna dhalika, lile mume kwenda zake nyumbani kwa mke wake, yaruddu ma fi nafsihi, yani aregesha ile katika nafsi yake, ile shahawa na matamanio aipeleka nyumbani.
Mhm. Mhm. Mm. Nyumbani. Ambaye mpa halali.
Sasa kini kama huna, kama wamogopa Allah utasema kwa nini nende nikapate haramu na madhambi, naenda kupata halali yangu.
Mpa haramu. Tayib. Halali yangu.
Sawa?
Ndio.
Na mwanamke anajisifu, Mume anajisifu, mwanamke anasema nina halali yangu, na mwanaume anasema nina halali yangu.
Kweli. Na halali yangu. Naam.
Tunafahamiana vizuri.
Nafahamu.
Sababu hii ndugu zangu, ndugu yangu, ndio anasema Ibn Abbas aliwakusanya watoto wake walipobalighi.
Naam. Naam.
Ibn Abbas, na hili wazazi tulisikize vizuri sana.
Allah. Aha.
Ibn Abbas huyu ni sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtoto wa ami yake Mtume sallam.
Radhiallahu anhu. Allahumma salli wa sallim.
Alikusanya watoto wake wakati washabalighi, washakuwa wakubwa, akawaambia hivi, innakum qad balagtum ma yablughu ar-rijalu min sha'ni an-nisa.
Ndio.
Anawaambia watoto wake wa kiume, sikizeni, mshafika wakati ambao mtakuwa mnatamani wanawake.
Aha.
Yani mshafika sehemu ambayo mwanamume anatamani kuhusiana na mwanamke, nyinyi msha umri sasa, mwajua kila kitu, sawa.
Mwanamke. Ndio.
Anawaambia faman ahabba minkum an uzawijahu zawajtuhu, anayetaka miongoni mwenu kuoa mimi nitamwozesha. Ibn Abbas anawaambia, sahaba mtukufu wa Mtume, mwanachuoni wa umma huu.
Allah. Naam.
Tuulize swali, mara ngapi wewe kama mzazi kuonyesha kwamba ndoa ina faida yake kubwa, uliwahi kukaa na watoto wako, wasichana wako, ukamwambia hey, jamaa, umefika sasa wakati wa kuoa, taki mchezo.
Kuoa na kuolewa. Ndio.
Ukipata binti ambaye wakufaa, anafaa na umeamua wataka kuoa, niambie.
Ndio.
Ni mara ngapi wazazi wamekaa?
Wachache sana.
Ni mara ngapi umekaa na wasichana wako washabalighi wako sawa, ukaambia banati zangu bana, umefika wakati sasa wa kuolewa.
Wa kuolewa.
Sitaki kusikia sijui imeletwa posa fulani, sitaki, sijui siko tayari bado.
Sasa
Binti anakwambia hayuko tayari na wazini nje, watembea na vijana nje.
lakini watoto wengine pia ukiwaambia hivyo wanaona kama mzazi unamfukuza nyumbani.
Ukipata wako kufaa, mmependana na kuelewana, mlete uwezeshwe.
Tayib.
Tumefahamiana vizuri.
Ndio.
Ama amekuja nyumbani ambaye sisi wazazi tunamwona yuwakufaa, kwa sababu sisi hatukupendelei mabaya.
Ndio.
Ibn Abbas ndugu yangu anawaambia maneno haya watoto wake, kisha anawaambia kitu, anawaambia fa innahu lam yazni rajulun qattu, hazini mtu kabisa, illa nazaa minhu nura alislam, isipokuwa ile nuru ya Islamu inatolewa katika moyo wake.
Naam. Naam. Allah.
Na mwangalie mtu mwasharati mzinifu anapotea na nuru ya imani, anakuwa mlevi, anakuwa hafai.
Allah.
Angalia wanawake wanaofanya kujiuza, hata kama ni Muislamu mwasharati, mwangalie binti wa Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu mwenye kujiuza anapotea bana.
Ni kweli. Kuja nuru hupotea. Allahu
Akikutokea hivyo ataka kumkimbia bana, watisha.
yuatisha. Allah.
Mwanamke mrembo, lakini kwa sababu ya uzinifu na uasharati, anawaambia Ibn Abbas maneno haya watoto wake, yarudduhu Allahu inshaa yaruddahu au yamnahu iyahu inshaa yamnahu.
Naam.
Mwenyezi Mungu akitaka nuru ile anairegesha, anairudisha kwa ule mtu, akitaka anaizuia.
Kisha
Kwa hivyo kuna wengine mtu naam aweza kuzini, Mwenyezi Mungu akamrejeshea, akafanya msamaha, akabadilika, lakini mara nyingine unaweza ndio ukapotea ukaenda kabisa.
akatubia mazima. Allahu akbar. Mungu atuepushie.
Tumeelewana vizuri ndugu yangu?
Naam.
Kwa hivyo hii ni faida moja ya kuoa ambayo ni muhimu sana, ni mfumo na njia ya kujihifadhi na machafu.
Naam. Naam.
Ukiona uasharati na uzinifu ndugu yangu umejaa katika jamii, ni kwa sababu ndoa hakuna, wasichana hawaolewi, vijana hawaoi, masharti ni magumu, sheria ni ngumu, watu wanatarajia mapesa mengi, jamii inaharibika.
Wanaume hawa balaa tu naharibika kweli. Lakini pia wazazi wanachangia sana, mtoto ataka kuoa lakini anawekewa masharti mengi, kwa hiyo wanaona bora watiane mimba, maisha yaendelee.
Ndiyo
Allahu akbar.
sisi ndo, angalia ndugu yangu, madhara ya kutooa, na kwa sababu ikiwa kitu kina faida na madhara yake ya kutoa ni yapi?
Naam.
Kwa sababu faida ya ndoa ni kujihifadhi, lakini watu wasipooana ndio zinakuja ndoa hizi za si ndoa hizi, zinaa hizi, sijui come we stay, sijui come we go, come we move, sawa, hizi za wazungu hizi, watu wakae miaka nenda miaka rudi,
Can we stay? Naam. Allahu akbar. Washazaa ndio wanakuja kuoana baadaye.
wanaishi wanazaa watoto nje ya ndoa, wanamnyima mtoto haki ya kuwa ana baba wa ukweli wa haki anayetambulika.
Allah. Kweli. Naam. Kweli.
Tumeelewana vizuri?
Naam.
Watu kutotaka kuoana ndio sababu unapata vijana wamejaa mitaani, machokora, street children.
Mtaani. Allahu akbar.
Naam.
Kwa sababu hakuna ile kujukumika, watu wamepatiana mimba hivyo wakaachana hivyo.
Allah.
Kwa hivyo hii ni sababu moja katika sababu za kufanya nini?
Ya kuoa.
Faida nyingine, injabul auladi wa takthiri nasl, ni njia ya kupata mtoto, watoto na kizazi kuwa kingi,
Naam. Kwa pana.
kuwa kipana.
Pana. Naam.
Na hii ni sababu kubwa sana.
Naam.
Ndoa ni njia nzuri ndugu zangu ya wewe kupata watoto ambao wanajielewa
Unajielewa.
na kizazi ambacho kinajielewa.
Naam. Kinajielewa. Tayib.
Ni njia ya kuhifadhi ukoo na nasaba.
Bila kuoa
Wewe Mzamil sahi, alhamdulillah, Allah mrehemu mzee wetu na shekhe letu Sheikh Umar Faruk.
Allahumma. Naam. Allahumma amin.
Unaendeleza kizazi chake wewe mwanawe kwa sababu umeoa, si ndio?
Naam.
Huyu ni mjukuu wa Sheikh Umar Al-Faruq, hiki ni kitukuu cha Sheikh Umar. Kizazi kitapotea?
Hakitapotea. Tayib. Naam.
Umefahamu vizuri? Kwa hivyo ni njia nzuri, lakini ikiwa hawa watu hawaoani, watu wanazini ovyo ovyo kama wanyama na kuzaa watoto ovyo ovyo, kizazi gani?
Wa mtihani.
Kizazi gani kitaendelea?
Hakuna. Tayib.
Unahifadhi nasaba yako, unahifadhi ukoo wako, unahifadhi kizazi kinaendelea vizuri, kinakuwa, jamii inakuwa.
Naam. Inakuwa. Naam.
Tumeelewana vizuri?
Ndio sasa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambiaje kuhusu swala hili? Anasema
Naam.
kwamba sababu ya kuoa kwamba ni katika sababu yeye Mtume Muhammad itamfanya siku ya Kiyama ajifakhiri na kujipiga kifua mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, angalia mimi umma wangu ni mwingi.
Allahumma salli alayhi. Allahumma Ummati wangu.
Sasa kama hatuoani hatuzai,
Tuwaifakhisha vipi?
tutakufakhirisha vipi Mtume sasa?
Inabidi tuoe.
Kwa hivyo ni njia ndugu zangu ya kumfurahisha mtume wetu, aende mbele ya Mwenyezi Mungu apige kifua, ummati wangu ya Rabbi, hao walikuwa wachezi wanaoana na kuzaa bana.
Allahumma Kijigamba umati wangu. Allahumma salli wa sallim alayhi. Tayib. Naam.
Na ndio Mtume sallam katika hadithi yake anatuambia atajipiga kifua mbele ya umma na mbele ya mitume, mbele ya mitume wenzake anajipiga kifua mwenyewe.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ya Rabbi, angalia mimi bwana, angalia umma wangu bwana ni wengi.
Umati wangu ni wengi. Na inshallah na inshallah tuwe wengi.
Sasa tutakuwa wengi vipi kama hatuoani?
Lazima tuoane.
Lazima tuoane. Na ndio Mtume Muhammad katika hadithi akahimiza akasema, tazawwajul waduda alwaluda, mkitaka kuoa oeni wanawake wanaopenda wenye mapenzi ya ukweli, wadud.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Tena alwalud, wanawake wenye kupenda kuzaa. Kuna mwanamke yeye yuwazaa lakini hapendi kuzaa.
Kivipi?
Yuwazaa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amempa kizazi kizuri, lakini hapendi kuzaa.
Sasa faida ya kuolewa ni nini?
Sasa hawa pia siku moja nataka uwaulize wale ambao hawapendi. Tumeelewana akhi?
Naam habibi.
Ndio hawa ambao unawasikia mtu amepata mtoto mmoja ampiga family planning ya miaka 3, hataki mtoto mwingine.
Allah, subhanallah.
Kwa nini?
Na kwanza ustadhi, pengine Naam.
Mtume anasema alwadud alwalud, mwanamke mwenye mapenzi ya ukweli, mwanamke mwenye kupenda kuzaa. Mwanamke apende kuzaa, madamu ni halali, zaa. Anayetoa riziki ni Allah bana, mtu asikudanganye.
Azae.
Huu ni mfumo wa wazungu, kwa sababu wao hawapendi kuzaa. Sasikia mtu ana mtoto mmoja wawili basi, na mtu ana pesa tele.
Mtoto mmoja
Mimi nashangaa kama sisi wengine maisha magumu, lakini hawa wenye pesa, mfano matajiri, kwa nini hawapendi kuzaa?
Matajiri wengi wako hivyo.
Mtu amekufa na watoto wawili, mmoja, zaa watoto bwana.
Hataki usumbufu.
Hii ndio fakhri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bwana.
Tayeb, tayeb.
Mtume anasema kwa nini? Fa inni mukathiru al-anbiya bikum yawm al-qiyama, sababu mimi mtume wenu siku ya Kiyama ndio nitakuwa na umma mkubwa mbele ya mitume.
Allahumma salli wa sallim Tayeb.
Ndio akatuhimiza tuzae.
Kwa wingi. Mapacha mapacha.
Kuna watu wanazaa ndugu yangu, na maisha yako sawa, na watoto wanasoma wote na
Lakini mashallah katika sifa ya kuzaa na jamii ya Uganda mashallah wako vizuri Sheikh.
Sijui
Wako vizuri mashallah.
Au
Lakini ustadhi
usituletee siasa za nchi hapa. Wakenya pia wanazaa alhamdulillah, watu wa Busia mashallah wanazaa bana.
Lakini ustadhi, tukitoka nje ya mada kidogo, hivi masuala ya family, tumezungumza family planning. Hivi katika Uislamu, kwa faida pengine ya mtazamaji, je, Uislamu unaruhusu masuala ya family planning?
Uislamu unaruhusu family planning kama kuna dharura ya kutumia family planning.
Dharura kama gani?
Dharura ya kisheria ya kiafya. Umeelewa vizuri?
Naam.
Mwanamke inabidi atumie family planning kwa sababu mimba yake kwake imekuwa ni mtihani.
Naam.
Kuna wanawake maskini akipata tu ujauzito ni wanaita bed rest, hawezi kufanya lolote, taabani, mgonjwa na shaza, anafaa afutumia family planning kuzuia.
Mfuko wao hauwezi. Naam. Kuzuia.
Hakuna makosa. Masahaba walikuwa wanasema kunna na'zilu wal Qur'anu yanzilu. Kuna family planning ya Kiislamu, wacha hii ya matembe haya ya kutudhuru.
Hapa sasa ndo tueleweshe.
Family planning ya Kiislamu ni ipi?
Naam.
Ni kufanya kile kitendo cha starehe, baadaye mtu amalizie kando.
Lakini wengine wanasema ni haramu.
Hakuna haramu, lakini si kwa sababu tu, ni kwa sababu ya dharura.
Dharura. Lakini kwa mwanamume anaweza kweli?
Depend kama dharura utafanyaje?
Nategemea.
Kwa mwanamke kuna mahali madaktari wanasema huyu hafai tena kushika ujauzito.
Lakini pengine mathalan kwa mwingine hawezi kujizuia kuweza kumaliza nje. Je, unaruhusiwa kutumia mpira?
Sasa ndio nakwambia. Sasa hapo ndio nakuja mambo ya kondom. Kondom zimewekwa kwa sababu kuzuia mimba, si kuzuia ukimwi. Tusidanganyane. Kondom zile Muislamu anafaa atumie kwa sababu ya mimba, si kwa sababu, ikiwa unajizuia na ukimwi wewe, ina maana wataka uasharati na uzinifu uendelee katika jamii.
Ya ukimwi. Allahu.
Tumeelewana vizuri?
Nakuelewa. Kwa hapo imeeleweka.
Tumeelewana vizuri?
Naam.
Kwa hiyo family planning inabidi ifanywe kwa sababu hali ya mwanamke imekuwa dharura.
Ya dharura.
Unatoa maneno ambayo huyu ana kizazi chepesi, atumie hata vidonge, bora upande mwingine visiwe na madhara na yeye mwenyewe pia, kwa sababu vikiwa na madhara Uislamu umekataza chochote ambacho kitamletea madhara.
Lakini asitumie vidonge. Mabaya.
Wewe mwenyewe ajichunge kama mwanamke.
Ajichunge.
Tumeelewana vizuri?
Naam habib.
Sababu faida nyingine ya kuoa, na ziko nyingi sana, utabidi kipindi chingine tuendelee hapa hapa.
Naam. Naam.
Al-intifau biduai alwaladi salih ba'da alwafat. Faida ya kuoa, unanufaika kwa dua ya mwanao mwema baada ya kufa. Napenda sana kutumia mfano wa mzee, sababu wewe ni mtoto wake.
Naam.
Sheikh Umar Faruq, alhamdulillah, mpaka leo kando ya watu kando wale wanamwombea, lakini wewe mwanawe wafanya muombea dua, si ndio?
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu ameoa akazaa akapata, si peke yako, kuna madada zako wengine, kuna tumeelewana vizuri?
Naam. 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 Kina Shia nao pia wanakuja.
Watoto wanakuja wale wanafunzi wake.
Naam. Naam.
Kabla kama si kitambo sana, nafikiri kuna hauli, sio mzee?
Una hauli ya tayib.
Hauli ile mnasimamia ni nyinyi wanawe.
Kabisa.
Kwa nini? Kwani wazazi wangapi ambao wameoa lakini hawakumbuki na watoto wao?
Naam, kweli.
Kwa sababu umepata mtoto mwema ambaye wa kuombea dua, na hii ni katika mambo ambayo yatamsaidia mtu katika nini, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Dua. Naam.
Iwapo mzazi atamlea mtoto wake vizuri,
Naam.
basi watoto kama wale baada ya kufa watawaombea nini? Dua.
Dua.
Katika mambo matatu ambayo Mtume Muhammad anasema mtu akifa inakatika isipokuwa mambo matatu: sadaka ya kuendelea, ilmu yenye kuleta manufaa, au nani, au waladin salihin yad'u lah, au mwana mwema, mtoto mwema anayemwombea dua mzazi wake.
Na ilmu, naam, mtoto saleh, mzazi wake.
Sasa dua hii utaipata, utabidi watoto wengine wakukumbuke, lakini faida ya kuwa ni kwamba utapata mtoto anayekukumbuka. Umekufa, kuna watoto huko nyuma wa kuangalia mambo yako, kheri zako, biashara zako, shughuli zako.
Naam.
Bila watoto utakwenda kuangaliwa na watu wengine, familia yako ni taarifa.
Mwisho wa siku akuibie.
Tumeelewana vizuri?
Naam habib.
Na ndio hapa Amr ibn Dinar anapokea kwamba Ibn Umar
Naam.
alitaka kwamba asioe. Ibn Umar mtoto wa Sayyidina Abdullah Umar ibn Khattab ambaye anaitwa Abdullah ibn Umar, yeye alikuwa ameweka azma asioe.
Naam. Naam.
Dada yake Hafsa ambaye ni mke wa nani? Wa Mtume sallam, akamwambia akhi la tafal, akamwambia ndugu yangu usifanye hivyo, tazawaj, oa.
Mtume.
Kwa nini? Akamwambia fa in wulida laka waladun famatu kanu laka ajra, kwa sababu ikiwa utapata watoto na huwezi kuwapata isipokuwa kwa kuoa.
Naam. Kwa tayib.
Hawa ndio watoto wanaoeleweka, ndio watoto wanaokubalika.
Ndio.
Lakini watoto ambao wallahi Muislamu ama mtu amewazaa nje ya ndoa, watoto ni innocent, hawana makosa, lakini wewe, nyinyi wazazi, wewe baba na mama mliohusika, mmewakosesha watoto haki kubwa ya kutambulika,
Allah. Watoto wa nje ya ndoa.
ya kutambulika.
Itabidi tuandae kipindi maalum kuwaelezea watoto wa nje ya ndoa.
Mtoto ya nje ya ndoa, ndugu yangu,
Na ni wengi Sheikh, ni wengi.
eh?
Naam.
Wallahi, mtoto ambaye wewe ndio damu yako, ndugu yangu, anaolewa pale binti yako, huna uwezo wa kutoa ruhusa kama wali.
Si walii, inabidi atoke upande wa mamake,
Mjomba.
ndugu, mjomba, nani ndo aje kutoa. Na ni la muhimu sana ndugu yangu, hiki kipindi ukiandae tuzungumzie madhara ya watoto nje ya ndoa, kwa sababu jamii siku hizi ndugu yangu watu wanazaa tu bana.
Allahu akbar. Hivi karibuni tunairusha hicho kipindi, ni muhimu.
Iko kipindi inshallah tutakiweka.
Naam.
Akamwambia ukipata watoto basi watakuwa wewe utakuwa una malipo kwa kupata watoto, wale watoto watakuwa sababu ya kupata thawabu.
Sawa, tayib.
Wa in ashu da'u Allah azza wa jalla laka, yani wale watoto wakizaliwa wakifa utalipwa na Mwenyezi Mungu, wewe utalipwa sababu watoto wako wamefanya nini? Wamefariki. Wakiishi wale watoto watakuwa wanakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hili ni faida kubwa ya ndoa kwamba utapata nini?
Ndopata. Tayib.
Tumefahamiana vizuri.
Naam habib.
Na kuna faida nyingine nyingi nyingi katika faida za ndoa ambazo wanavyuoni wametuelezea.
Na pengine ustadhi, kulingana na wakati kidogo umetupa mkono, ningependa pengine tukome hapo inshallah, panapo majaliwa tunaweza kuendelea na kipindi hapo kesho, Mungu akitujalia uhai na uzima. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru Imani, nafikiri mpaka hapo umefaidika na mengi kuhusu faida ya kuoa na faida ya kuolewa. Kwa hiyo mpenzi, kama wewe utakuwa bado haujaoa na bado una na mahusiano wa nje ya girlfriend, boyfriend, fanya hima hima ili upate kuoa, upate faida nyingi ambazo tumeelezea hapa na mengi zaidi ambayo kwamba tujamaliza leo, lakini inshallah panapo uhai na uzima tutaelezea hapo kesho kuendelea faida ya kuoa, na inshallah Mungu tujalie uhai na uzima tutaelezea ambao kwamba mada aliyozungumzia ustadhi hapa kipindi maalum ya madhara ya watoto wa nje ya ndoa. Wengi wasema watoto haramu, lakini hili jina sio vyema kusema mtoto haramu kwa sababu ni sheria ambayo kwa mtoto haramu, lakini kiubinadamu inakuwa sio vizuri. Lakini inshallah panapo uhai na uzima, wiki ijayo tutaandaa mada kamili ya kuhusu mtoto wa nje ya ndoa, madhara yake. Na hapa nimwachie ustadhi, pengine atakuwa na mawili matatu ya kunasihi mpenzi mtazamaji.
Inshallah namalizia tu dakika mbili chache kwa faida mbili tu za haraka haraka bila ya kuchukua muda.
Naam. Naam. Naam.
Sababu moja katika faida ya ndoa ni kuingia peponi na kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wakati utakapopata mabinti, wale mabinti ukawalea vizuri mpaka ukawaozesha.
Naam.
Hili ni jambo Mtume salama amelizungumza. Yeyote mwenye kuwakuza mabinti wawili mpaka wakabalighi, atakuja siku ya Kiyama, mimi na yeye pamoja hivi, tunaingia peponi pamoja na yeye hivi.
Naam.
Mtu mwenye kukuza mabinti wake wawili na zaidi
Allah.
mpaka wakabalighi, akawaozesha, wakawa na maisha yao na nyumba zao, basi huyu anapata malipo ya kuingia pamoja na Mtume peponi hivi.
Allahumma ij'alna minhum.
Sasa kama hujaoa utawapata,
Mtihani sasa.
hujaoa hawa mabinti utawapata kwa njia gani ndugu yangu?
Isipokuwa njia haramu sasa hiyo.
Sababu nyingine ya haraka haraka Mtume sallam anaieleza, anasema mmoja wenu asiache kuoa, asiache kutafuta watoto.
Naam. Naam.
Ina maana asiache kuoa.
Mkoa.
Anasema fa inna ar-rajula idha mata wa laysa lahu waladun inqata'a ismuhu, mtu akifa hali ya kuwa hana mtoto, jina lake lakatika, ukoo wake umekatika, hakuna ya kuendeleza familia.
Hakuna kumtaja. Allah.
Familia yako itaendelezwa na nani? Na wewe huna mtoto.
Mtihani. Picha zitachomeka pia.
Kwisha, kopi imekwenda, ndio imekwenda kabisa, imepotea.
Kwa sababu akimwona yule mtoto sasa, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani.
Kwa hivyo watazamaji watukufu, hizi ni baadhi ya faida muhimu ambazo mtu anazipata katika ndoa, na faida hizi tumezungumzia kwa mfumo wa Uislamu, lakini ukizitizama ni faida ambazo zinagonga kote.
Tayib. Naam. Naam. Naam.
Hata wale ambao si Waislamu, vipindi hivi bila shaka vitawasaidia, kwa sababu hata wasiokuwa Waislamu ni kuoana ndio njia nzuri ya kuishi kwenye maisha.
Kote kote. Ndio faida. Naam. Kweli.
Usipooana ni kuishi tu ovyo na uzinifu na uasharati na kwenda kinyume na kuzaa watoto ambao tunashindwa kuangalia dakika ya mwisho.
Kweli.
Kwa hivyo la muhimu ndugu zangu ni kwamba twahimizana sasa sana, hususan vijana ambao bado hawajafikisha hata miaka 40.
Naam. Naam.
Mtu ambaye hajaoa afanye bidii aoe, binti ambaye hajaolewa afanye bidii aolewe, mtu ambaye ameoa akaacha afanye bidii aoe, aima amrudie yule nini wake, wakubaliane sawa.
Naam. Kaolewa.
Na hili ni bora zaidi, sababu wale watoto wasiende kwengine.
Naam. Kumrudia kwingine. Tayib.
Ama ameamua aoe kwengine, aoe, asikae mtu hivyo hivyo.
Naam. Sawa.
Mwanamke ambaye aliolewa akaachwa, ni mjane ama mume wake amefariki, Akipata mume mzuri wa kuweza kuangalia watoto wake aolewe.
Naam.
Wallahi, haya ndio maisha mazuri. Watu waishi kwenye ndoa, watu waishi kwenye furaha, watu waishi katika mfumo ambao kwamba unaokubalika. Bila hivyo jamii itaharibika, mazingira yataharibika, tabia mbaya mbaya zitaenea katika jamii zetu.
Naam. Jamii.
Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu kwa kiwango hiki ambacho kwamba tumeyazungumzia atufaidishe sisi kwanza ambayo tumezungumza, na awafaidishe Waislamu wote inshallah, na hata wasiokuwa Waislamu na ummati Muhammad kwa jumla wote, na kadhalika.
Naam. Naam. Allahumma Allahumma Allahumma
Ndio Mwenyezi Mungu ambariki ndugu yetu Sheikh Muzammil kwa kipindi kama hiki kizuri ambacho tunaendelea nacho katika
Allahumma Sote amin amin.
Zamyl TV ambayo kwamba ni FADHAKIR, na kijana wetu kadhalika ambaye ndo cameraman wetu ambao yeye ndo anafaulisha haya yote.
Allahumma amin.
Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atubariki sote, na Allah awabariki watazamaji watukufu na wasikilizaji, na hizi zote inshallah.
Naam. Amin.
Nawaomba watazamaji watukufu katika kukuza kheri na katika kusaidiana katika kheri, wewe tuma kwa mwingine, share kwa mwingine, kila mtu apate faida hii.
Naam. Tayib. Faida. Tayib.
Tukaribisha comment vile vile, kama kuna maswali yoyote inshallah tutakuwa na vipindi vingi inshallah.
Inshallah.
Tumepanga na Sheikh Muzammil, kuna vipindi vingi kesho Jumamosi na Jumapili hapa msikiti wetu wa Busia Jamia, tutakuwa na darsa ya kuzungumzia masala ya kifiqhi, masala ya kisheria, na bila shaka Sheikh Muzammil atakuwa yupo pamoja na sisi.
Naam. Naam. Kisheria. Inshallah.
Tufuatilieni ndugu zangu kwa pamoja, Mwenyezi Mungu atuwafikie.
Amin.
Ajalie min alladhina istami'u alqawla fattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalam.
Assalamu alaykum wa
Nuru ya Imani ni FADHAKIR episodi ya 11 na mada ikiwemo faida ya ndoa au faida ya kuoa na faida ya kuolewa. Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tulikuwa naye Sheikh Khatib Salim ambaye kwamba ni Imamu Masjid Nur Jamia ya Busia Kenya, akitueleza mengi kuhusu faida ya ndoa na faida ya kuolewa. Nafikiri utakuwa umenufaika na umeweza kupata ilmu katika mada hii ya faida ya ndoa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tunakuomba ili kukuza dini hii ya Uislamu, kukuza ilmu, kusambaza klipu hii, kusubscribe pamoja na kushare kwa wengine waweze kupata mawaidha na darasa kama hizi kupitia TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuambia adalu alal khairi kafaili, mwenye kuongoza katika khairi basi ulipwa kama yeye aliyelifanya. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tunakuomba uweze kushare na wengine mawaidha haya au kipindi hiki ya FADHAKIR ikiwa ni episode ya 11, na alhamdulillah tunajitahidi kutembea pia mitaani, barabarani kuweza kupata fikra na mawazo na maoni ya wapenzi ambao kwamba wako barabarani wakijishughulisha sehemu tofauti tofauti, sio ustadhi peke yake msikitini, isipokuwa tuko sehemu mbalimbali, na pia Mola tujalie inshallah tutatembea baadhi ya mikoa mingine ikiwemo Mumias na Mbale, Kakamega, na inshallah kwa majaliwa tutafika kule Nairobi City kuweza kupata pia mawazo na FADHAKIR itembee kote Kenya, na inshallah Mungu akitujalia pia tutafika maeneo ya Uganda tupate Waganda, pia tupate Afrika Mashariki, Tanzania kule tutafika eneo la Tanga, Dar es Salaam, Arusha, ili wengine pia waweze kufaidika na kipindi chetu FADHAKIR episode ikiwa ni ya 11. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tunakuomba inshallah kwa haya machache au mengi uweze kusupport Zamyl TV Nuru Imani kwa mambo ya vifaa kama kamera na mambo mengine kama mic kama hizi kwa namba ambazo kwamba ziko hapo chini, na pia kutusaidia kupeperusha vitu kama hivi kupitia wifi, mambo swala ya wifi, pia malipo ya wifi kama hivi, kwa sababu vitu vyote hivi vinaendeshwa na fedha, na sisi bado TV yetu bado ni changa, na tunakuomba inshallah ukiwa ni mtu umeruzukiwa basi utusupport na namba ambazo kama ziko hapo, M-Pesa namba, ukiwa Tanzania, ukiwa Rwanda, ukiwa Kenya, ukiwa nje ya nchi, tunakuomba japokuwa lugha tunatumia ni ya Kiswahili, baadhi ya nchi zingine Kiswahili kidogo inakuwa ni mtihani, lakini tunatumai mtakuwa mmetuelewa. Ni mimi wako Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru wa Imani, na kameraman wetu Muzammil Said, wa ila liqa, maa salam.